Haki, wafanyie watu haki. Nakwambia hazina yako iko mbinguni.
Yes.
Mungu hawezi kuacha, hawezi kuacha.
Yes.
Wewe dhulumu unavyodhulumu watu, fanya unaofanya huko, lakini nakwambia leo pap chali. Mimi sijui somo hukumu, lakini Bible nasema wenye dhambi huwezi kuona ufalme wa Mungu. Hata dhuluma bado ni dhambi, uongo bado ni dhambi, na musuda, fisadi, vitu vingi bado ni dhambi. Na wakati mwingine unaweza kuhenya sana, wasema umetoka kijijini kule huna kitu, umekuja mjini umetafuta kwa shida tabu, miaka na miaka, ghafla Mungu amekusaidia umepata chochote, umepata pesa. Ulikuja hiyo yule kusema kitabu cha Ambwene alimba mimbo ile kwamba watu zani tumekuja hatuna kitu wakatufanya hivi hivi. Ana maana yake sema ulikuja mjini huna kitu, unachaka chaka tu. Wakati mwingine uliweka kwenye gari la ng'ombe kusafiri nalo, ukafika Dar es Salaam, ukatafuta maisha ukapata, ukafurahia, ukamshukuru Mungu. Ghafla ukamsahau Mungu tena. Kiburi cha uzima. Kabla hujakuwa na kitu ulikuwa muda tunaomba, Baba nisaidie, Bwana niguse. Baada ya kupata tu kiburi cha uzima kimeingia, ukasahau. Sikiliza, vijana wengi wanaoshangaa ukuta huu kijana ni mstaarabu, mtanashati, mashati magumu, mbona ana kazi, anahangaika, hatoboi, shida ni nini? Sikiliza, mabinti ambao wana tabia mbaya kimalaya, wanasema mdomo wa malaya ni kama